Security iko sawa na Kenya yetu kujenga ni ngumu, kubomoa a second.
Aha. Mm.
Kama unaona kuchoma ni just kakitu kadogo, kakitu kadogo kanachoma mpaka KICC, kanachoma Bunge Towers.
Mhm. Mm.
Ujaribu tusichome. Na mimi naitwa Mr. Kigomo, mimi ni bodaboda CPD na sina ubaya wote. My bodaboda is that one, na sina ubaya, nilikuja kuangalia tuko namna gani.
Okay.
Yes.
Thank you.
Yeah. Mimi ni mzee, niliingia hapa mbele ya Moi kupinduliwa 1980.
Eh.
Yes, thank you very much. Hii ni station gani?
Sijali, sijali.
Nyinyi wote mnanikava. Asante sana, nimeonekana hata mimi leo.
Nikuulize, nikuulize ni nini ambacho wewe mwenyewe kama mzee unaweza ambia vijana?
Yeah.
Najua vijana wote ni kama vijana yako kwa sababu umri wako umesonga kidogo. Kuhusiana na mambo na maandamano na kusherekea. Unajua kuna tofauti ya kusherekea na maandamano. Unaweza sema nini inafaa kufanyika kwa siku kama hii?
Ile kitu naweza sema generation ya hii wanafikiria ni kama mvua, ile mvua tunangoja.
Eh, eh.
Hakuna mvua, you must sweat.
Mhm.
Ni lazima ukule jasho yako.
Mhm.
Eh? Na hii for example ni kitu moja naweza ongea. Ni lazima utayarishe shamba upande na ungojee imee. Hata ugali uwekelee maji na ungojee ichamuke. Watu wa saa hii wanafikiria unaweza kuingia kwa bibi yako muitie chai na ikuwe ready. Lazima ukuwe masaa ya kuchamuka maji.
Lakini unadhani chenye kinawasukuma kuandamana ni kwa sababu wanakaa wavivu?
Waache kungojea hivi. Wengi ni wavivu.
Ni nini maybe unaweza sema ndio ijustify? What maybe would you like to say to justify your statement, because most of the individuals wako nyumbani wamesoma, wanafanya kazi zenye maybe hawakuwa wanatarajia. Kwa mfano, unapata kijana kwa nyumbani anafanya ukulima kidogo kidogo, analisha ng'ombe, analisha mbuzi nini, na hiyo si maisha yenyewe hakuwa anatarajia. So unajua kijana kama huyo, kuna kitu yenye unaweza sema adhani like ni kama unamuoffend. So ni nini unaweza sema ndio if possible hiyo point yako ikuwe understood in a good way, kwa sababu si unaona hata hapa hivi kuna vijana wenye wanajituma na maybe hawako wanatarajia kama wanaweza fanya kazi ya journalism, unaona? So kuna ile statement yenye unaweza sema ku justify your statement.
But sasa ile kitu naweza sema watu wengi
Ehe, eh,
kutoka 19 2000 watu wengi wamesimamia maserikali au maofisi ya serikali, wajasoma, wamenunua ma certificate.
mm, mhm, mhm,
Hiyo ndio problem moja. Halafu ukienda pale unatakiwa uhongane.
mhm,
Ni kama hii nchi unasikia iko daktari na ako kwa health na hajasoma.
eh, eh, mhm, mhm.
Hiyo ndio problem. Mtu akishindwa na hii ministry anapelekwa ingine. Hiyo ndio problem.
Mhm. Na hii kitu yenye umesema kwamba vijana wengi maybe ni wavivu, hawana kazi ya kufanya, ndio maana labda wanapiga kelele na kuandamana hapa. Ni nini ile umewahi shuhudia ina justify hiyo statement yako?
Ile kitu naweza nini, unaweza kuta mtu tukienda kama hapa Munyu Road, utakuta mama ameingia saa 1 anakula mogoka mpaka saa 1.
Eh, eh,
Hakuna kitu kama hiyo dunia hii.
mm, eh.
Hakuna
Wengine?
ingine. Watu wengi walikuja wakategemea tu. Unajua ile kitu kiliharibu Kenya ni watu kununua certificate.
Eh, eh,
Ati saa hii ukitaka driving license unapata, ukipata certificate ya university unapata.
mhm. Ni idara gani mostly? Ni idara gani mostly unajua like hapo hivyo ndio hiyo shida iko kubwa sana ya kununulia watu certificate?
Kubwa ni education.
Education.
Na koti kwanza, koti kwanza ndio mbaya sana, kwa sababu koti kama juzi nani alienda mahakamani, Minister of Health, kama ni mtu mwingine hangepatiwa nini, hangesamewa. Kama ni mtu wa pesa hangesamewa, basi yule alisamewa kwa sababu alikuwa anajua atasamewa.
Eh. Mhm.
Yes, na alienda ndio wengine washikwe.
Maybe neno la mwisho unaweza ambia Wakenya.
Wakenya watulie nini ball, wangojee kura, na kama watangojea watafute ile dunia ingine, lazima wangojee patient.
Eh. Mm. Mhm.
Hata boda wako watu wanaiba naye, ni lazima nikuwe patient, ningojee mvua, jua ndio nipate pesa.
Yeah.
Yes,
Thank you so much.
Na ningekuuliza jambo moja, leo tunaona mabarabara zote zimefungwa.
thank you very much.
Wewe haijakuaffect kwa namna yoyote, kwa sababu watoto wako wanatarajia wakule leo?
Mimi nimetoka pahali anaitwa Uye Iloilo, kasikiliza redio, kaambiwa ati naweza pita njia ya Kiambu haina roadblock.
Mhm. Mm.
Ndio nimekujia na sijaona tabu yoyote.
Mhm.
Pahali nimekuta polisi tu nikarudi pale AR.
Mm.
Hakuna pahali ingine nimekuta zote.
Lakini ndugu anajaribu kuuliza, wewe labda familia inategemea biashara za pikipiki.
Na hakuna watu saa hii CBD. Unajua tumezunguka hivi tukijaribu kuonyeshana hakuna biashara inaendelea na hakuna in fact motion iko very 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 low. So haujaathirika kwa njia moja ama nyingine?
Mimi nimeadhirika, nimetumia petrol kutoka Ruiru na nataka petrol ya kurudi, nataka lunch. Sasa itatoka wapi? Na maji nyumba ni ya kulipa, pikipiki inalipwa na mtoto anataka maziwa na bibi anangojea mimi. Sasa kuko shida, na hii shida tuweze okoa unless tukuwe patient na tujue njia yako. Ndio nakwambia kubomoa ni second, kujenga nyumba ni lazima utafute foundation, uweke mawe, uweke nini, ndio nyumba ikuwe nyumba. But kubomoa a second, na hiyo ndio watu wajui.
Thank you.
Thank you very much. Kigomo.
Pamoja.
Thank you.
Thank you.
Tumechanganya mzee. Nauliza mzee ndio maswali gani?
Aki ukiangalia kwa comment unaweza pata ametusiwa wakati anasema Gen Z ni wavivu.
Amesema Gen Z ni wavivu.
Yeye amesema tu kutoka kwa maoni yake.
Fine, thanks.
Kuna mwenye amebebwa.
Ndio maana nakimbia.
Wa. Nakula maharagwe asubuhi.